Pwani likiendelea kuwa donda sugu, Seneta mteule Miraj Abdullahi ametaja kuwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Pwani wanashirikiana na wanyakuzi kuwadhulumu wananchi. Akizungumza eneo la Likoni, ametilia wasiwasi shilingi bilioni 1.5 zilizotengwa na rais kuwanunulia maskwota ardhi. Haya yakijiri, wakazi wa eneo la Visangalaweni, eneo bunge la Likoni, wanaishi kwa hofu ya kufurushwa na mabwenyenye waliokuwa au walionyakua ardhi yao na kuuzia serikali ili kupisha mradi wa barabara. Alizungumza hayo baada ya kukabidhi chakula zaidi ya familia 600 eneo la Shika Adabu.
Kila ninapoitwa shamba, si Shonda shamba, si Maweni hapa Shikadabu shamba, si Timbwani shamba, si Mtongwe shamba. Alafu si tuwasema tuko kwenye serikali. Sisi tuko kwenye serikali kweli? Sisi tuko kwenye serikali kweli? Ha? Ati watu wanasema tumpe Ruto kwa sababu wao wamepawa wizara. Mimi nakwambia ndugu yangu Hassan Ali Joho, na kuheshimu kwa sababu uko kwenye serikali, lakini ukitaka heshima idumu, wacheni kuwacheza shere watu wa Likoni. Miradi mikubwa mikubwa imefanyika hapa Likoni, lakini maisha ya watu wa Likoni hayatononoki. Kwa nini maisha ya watu wa Likoni hayatononoki? Kwa sababu baadhi ya viongozi wanashirikiana na mabwenyenye kuwaibia watu wa Likoni rasilimali zao. Na mimi nitamtaja kwa jina marehemu Mwahima, na nimtaje ambaye yuko hai, Bwana Shakombo yuko pale. Kama mimi nazua, nendeni mkamuulize. Rais ameweka kitita cha bilioni 9 ili mabwenyenye wawaachie wananchi mashamba yao. Ni shamba gani hapa Likoni lishanunuliwa? Jamani, sitozungumza ama nazungumza peke yangu? Ni shamba gani hapa Likoni lishanunuliwa wakapewa wananchi? Kufa ni siku moja, lakini hatutakubali kunyanyaswa ati kwa sababu watu wanasema hii Mombasa ni yao. Hii Mombasa ni yetu sote, na hatutanyenyekea, hatutanyenyekea. Tutasimama kwa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.